Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya, twawakaribisha katika ukumbi wetu wa murajaa wa somo la Al-Lughatul Arabiyya ya Faslul Khamis katika mlango wa 32 katika afali ambazo zimewekwa na Ustadh Muhammad kwa ajili ya kumkunjua na kulifanya pana bongo la mwanafunzi katika kukusanya vilma vingi vya Kiarabu ili imsaidie katika kutunga mashairi, kuweza kuwa mwepesi katika kuandika muhadhara na kufanya bahthi ikiwa yeye mwenyewe yuandika. Jaraha, amejeruhi. Jaraha, amejeruhi ama ametia jaraha. Jaraha ni kidonda, ametia kidonda ama amejeruhi. Na hichi ni kilima kina maana mengi. Jaraha jarhan ni kutia jeraha, na jaraha pia ina maana ya kuchuma kama riski. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul An'am aya ya 60 asema yeye ndiyo mwenye kututawafisha usiku na yuwajua ma jarahtum bin-nahar, yale ambayo wanayachuma mchana. Yani jaraha bimaana ya kasb, na jaraha tena ina maana mengi, wakati hauruhusu. Jaraa amepiga tama. Jaraa amepiga tama. Kupiga tama ni kunywa maji ama kinywaji. He drink. Jaraa jar'an almaa bali'ahu. Jazara ina maana zaidi ya moja, ina tafsiri zaidi ya moja. Kuna jazara amechinja, na jazara yamefuma maji ya baharini, jazara yamefuma, na yategemea na siyaqul kalam. Almau inhasara au naqasa, ashata dhabaha ama dhabahahu, dhabahaha. Kwa hivyo kizungu kama ni maji, jazara yamefuma, he drop off ama he flow back ama he flow out. Na kama ni mnyama, jazara amemchinja ama amechinja, he slaughter ama he slaughter. Jazaa amebabaika, jazaa jazaan wa juzuan, amebabaika ni kushindwa kuvumilia na kuwa na utulivu katika kutokewa na jambo. Lam yasbir ala ma shakka ala ma nazala bihi au ala ma asabahu. Hazina amehuzunika, na hazana pia amehuzunika. Hazina hazanan ightamma, ameingiwa na ghamu. He be unhappy, he sad ama he be sad. Fa tajashaa, tajashaa ameteuka. Kuteuka ni ile hali mtu akishiba hutoa upepo ama harufu fulani mdomoni mwake, huku akitoa na sauti. Kila mmoja hutoa sampuli yake. Hiyo ndo kuteuka, hupatikana mtu akishiba. He throw away strongly ama he belch. Jaffa imekauka, jafafan wa jufufan ama imeganda pia. He become dry ama he dry out. Jalaba amevuta, jalaba amevuta, jalban wa jalaban nayo ina maana ya zaidi ya kuvuta. Kiswahili waweza kusema amevuta, lakini Kiarabu ikawa ina maana Tofauti na unavyoelewa katika tafsiri. Jalaba yatumika kama mtu yafanya biashara, yuanunua biashara za nje ama bidhaa za nje kuzileta huku, utasema jalaba albadhaia, amevuta nini? Bidhaa, bimaana amenunua ama ameingiza mzigo wa bidhaa kutoka mahali fulani. Sasa hapa utatumia nini? Jalaba. Hutosema adkhala ama ishtara, utasema jalaba albadhaia, ina maana amenunua bidhaa kutoka nje kuleta huku Kiswahili, lakini neno lenye kutumika ni jalaba. Istirad ni biashara ya import, na jalaba pia kama ni riski, mtu ameenda kufanya kazi, ina maana ya kasaba. Jalaba rizqa bimaana kasaba rizq. Kwa hivyo hivi vilma kuna namna ya kuvitafsiri na namna ya kutumika, nitavitumia wapi? Nalo ni jambo muhimu kulijua kama mwanafunzi. Jamada imeganda, jamada imeganda bimaana ya thabata au swaluba. Jamada jumudan bimaana swaluba, imeganda ama imeganda, nayo inategemea ni kama ni kitu kimetiwa ndani ya friji itakuwa be frozen, ama kimekuwa iced, be iced, kimeganda ama kimeshika he freeze. Na kama ni hisia ama kitu kimeketi tu utasema be motionless, motionless, be motionless. Janaa amechuma, kuchuma na hili ina maana mingi ama zaidi ya kuchuma. Janaa jinayatan itakuwa amefanya makosa ya jinai. Makosa ya jinai ni makosa yenye kukhalifiana na kanuni, atahitakiwa ahukumiwe. Janaa amefanya makosa ya jinai. Janaa amechuma, janian wajanan athimara katafahu, amechuma. Kwa hivyo ina maana ya kuharvest na pia ina maana ya kama ni mali to gain, kasaba almal. Na jana nizo ya kuchuma matunda ama kufanya makosa ya jinai. Jada amefanya uzuri, jada judatan amefanya nini? Uzuri. Na jada judan amefanya upai. Sakha bimaana sakha, na ile bimaana jada swara jayidan judatan amefanya upai, sawa. Jada amefanya uzuri, jada. Sasa utategemea na nini unavyotumia siyaqul kalam. Jara amekuwa jirani, jara amekuwa jirani, na jara amefanya ujeuri. Jara bimaana sakana jamba manzilihi, na jara bimaana fi au jara alaihi bimaana dhalama, amedhulumu na kufanya ujeuri. Jawara amejawiriana, jawara amejawiriana, yani amekuwa jirani na amekuwa na ujirani ama amekuwa na ujiwara, amejawiriana. Mujawaratan wa jiwaran bimaana sakanahu, ameketi naye pamoja, ama lasakahu fil maskani, ameambatana na yeye katika mahali. Kitu kuwa na maambatano, mujawara ni kuwa pamoja, kuambatana. To border ama be right next to a place, to adjoin. Jawaza amekwea, jawaza amekwea. Kukwea ni kupita, na jawaza pia ina tafsiri ya zaidi ya kukwea. Jawaza amesamehe kama ni makosa, ikitaaddi kwa an. Jawaza an bimaana swafaha anhu au ghafara lahu. Jawaza ikiwa ni mahali taaddahu. Kwa hivyo jawaza amekwea, kukwea ni kupita. Jawaza Amesamehe ikitaaddi kwa an. He surpass ama he exceed, he exceed ama he beyond a limit. Habasa amefunga, habasa amefunga, he imprisonment. Habatwa na habitwa, waweza kusema habatwa amepomoka, habtwan wa hubutwan, na habatwa habatwan pia waweza. Tofauti moja ni ya taaddi kwa harufu moja inakuwa hivyo hivyo, ni lazim. Habitwa ni lazim ya taaddi kwa harufu, habatwa ni lazim yenyewe automatically ya jitegemea. He fail, amepomoka. Kupomoka ni kuanguka ama kubatilika, kitu kutofaa tena. He fail. Hatha amefutia, amefutia ama amefukia Kimombasa, amefutia ama amefukia Kimombasa, kwendea mbele, ama amemimina mchanga, bimaana rama, he throw, he throw. Hajaba hajban, amekingawiza. Hajaba amekingawiza. Kukingawiza ni kuzuia, Bimaana hala, he block ama he hide. Na kama ni fulani katika mirathi ni kumzuia asirithi, ile hujb. Ahraza amekusanya ama amepata. Ahraza amekusanya ama amepata ama amegeti, amegeti, dhafira kugeti, amepata, amekusanya. Ahraza hutumika wakati wa mashindano, mtu akishinda ama akipata lile shindano ndo hutumika ahraza. Kama katika mpira Arsenal na PSG, utasema ahraza PSG, ahraza PSG dhida Arsenal. Yani ile PSG imeshinda, imewin, ime get a score ama a goal kumshinda nani? Arsenal. Ama make progress, imepata maendeleo. Ahraza taqadduman au ahraza hadafan, imepata goal, score a goal, ama ahraza najahan, achieve success. Kwa hivyo ahraza ina maana ya kushinda, nasran fi sibaqi nala alghalaba, ama hasara ala nasrin. Kwa hivyo waweza ukasema amepata. Wamepata nini? Ni mashindano. Kama timu mbili za cheza, ile moja ikipata bao utasema nini? Kiswahili cha kawaida ama Kiarabu cha kawaida, wajada, wajada PSG hadafan. Husemi wajada ati amepata goli moja, utasema ahraza hadafan. Tamam. Hizi fiili ujue utazitumia wapi na mfano wake. Harasa, amekuwa na pupa. Kuwa na pupa ni kule kuwa na kutaka kitu, ishtaddat raghabatuhu fi shay'in, yale mapenzi yako kuwa makali katika kitu. Harasa hirsan, amekuwa na pupa, na hutaaddi kwa ala mara nyingi, to strive ama eagerness ama kukea, he care, he diligence, he keenness. Inharafa, imepondoka ama amepondoka. Inharafa, imepondoka. Kupondoka ni kitu kuwa namna hii, Kuwa kinyume cha kulingana. Kupondoka ni kinyume cha kulingana. Hivi ni kulingana, ikiwa hivi ni kupondoka, kuegemea upande mmoja. Anomaly, he anomaly. Ihtarafa ihtirafan, amefanya kazi za mikono. Ihtarafa, amefanya kazi za mikono. He work ama he practice, na ina maana ya tafsiri hii. Ahassa ihsasan, amehisi. Amehisi, kizungu anasema he feel ama he sense, na inategemea kuna kuhisi kwa hawas zile ambazo zafanya mtu ahisi za nje na za ndani. Kama baridi ikija, utasema uhisu bilbardi, nahisi nini? Baridi. Na kuna ya ndani adakhili, kama hofu, uhisu bil khatar, nahisi kuna hatari ni huko. Ama ya kutambua tu niyatun sayyi'a, mwenye nia mbaya pia, nahisi huyu mtu si mzuri. Sasa hii hutumika kwa vitu vya kindani kama njaa, utasema uhisu bil ju'i, huwezi ukasema asma'u ju'an, nasikia nini? Njaa. Ndo wale wengine wakwambia kama wasikia njaa ziba masikio, hutosikia tena. Kwa hivyo uhisu bil ju' na mfano wake. Ahsa ameringiza, ahsa ameringiza, ama ahsa amedhibiti, ahsa amewanga ama ameanga. Ahsa ameanga bimaana amehisabu. Ahsa amedhibiti, kuhesabu kwa kumaliza hisabu zote. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hamuwezi kuianga, yani kuidhibiti ama kuiringiza. Ina maana ya ahswa ihsaan bimaana adda au haswara, kuringiza. He count ama he enumerate. Hadha amesongeza, hadha hadhan amesongeza, bimaana hatha biquwatin au shajjaa, he encourage, he encourage, kutilia msisitizo, amesisitiza, ametilia nguvu. Hadha amesongeza, bimaana amesisitiza na kushajiisha kwa nguvu. Hadhana hadhnan wa hadhanatan, amelea, na hadhana pia amepiga makamama. Hadhana amelea, kama ni mtoto na kama ni mama kijana chake amembeba hapa katika kifua chake, amempiga nini? Makamama. He embrace, he embrace ama he cuddle. Hafara hafran, amefukua. Hafara hafran, hafara amefukua shimo, kama ni shimo he dig, na itategemea ni kisima, ni chochote kile atakachokisi. Kama ni kitundu basi ni amefukua, he dig, ama he engrave, kama ni kaburi he engrave ama he drill, bimaana jawafa al-ardha. Ihtafala, amekusanyika kwa ajili ya jambo. Ihtafala, amekusanyika kwa ajili ya jambo kubwa. Ihtifalan, he celebrate. Na sana hutokea ni kwa ajili ya mkusanyiko wa sherehe. Ihtafala, amekusanyika kwa ajili ya sherehe, bimaana he celebrate. Hakka hakkan, hakka Amejikuna. Hakkan ni masdari yake, he scratch ama he scrubbing. Halaba, amekama maziwa. Kukama ni ile kukamua. Ukisema kukamua ina maana yani ni maana tafsiri ni kukama pole pole. Kukamua ni ile ina maana kufinya kabisa. Sasa hupatikana kitendo cha kufinya, lakini sio ndio jambo le. Jambo lake ni kukama, kutoa ama kuyavuta maziwa kwa namna yake. Amekama, halaba maziwa sana ndo kamwa. Kwa hivyo hiyo ni istikhraji alhalib min aldhar'i. Halafa, ameapa. Halfan, ameapa ni kula yamini, amekula yamini ama amekula kiapo. He swear, he swear. Hanna, amepiga kitunu. Hanna, amekuwa na kite. Zote waweza. Hanna, kuna hanna haninan na hanna hannan. Hanna ya kitunu na hanna ya kite. Kite ni kuwa na mapenzi, taatuf, na shauq, kuwa na kite na kupiga kitunu. Tani shauq shadid au al-ataf wal hanan. Ihatatan, ahatwa ihatatan, ahatwa ameringiza, ameringiza. Kuringiza ni kukizunguka kitu, na ina maana zaidi ya hivyo. Katika ilmu ni maana ya kufahamu na kupata uelewa kamili. Ahata almas'ala au ilman bimaana fahima wa adraka, fahimahu wa adrakahu, ameifahamu na ameidiriki ile ilmu yote. Na ina maana ya muhasara, he surround ama encompass, na ina maana ya understanding ama know inside out. Ndio hiyo katika upande wa ilmu amejua masala kiukamilifu. Ahata, ahata bikulli shay'in ilman, ameyajua na kuyaringiza yote kwa kuyajua. Ihtwatwa, ametoka shakani. Ihtwatwa, ametoka shakani. Kutoka shakani ni bimaana ihtaraza, amejikenga na kujiepusha na makosa. He back up, he back up. Mpaka hapa tutakoma insha Allah. Kama pana taksiri yoyote tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jazaa ya kheri kama hini iwaregelee wazazi wetu na walimu wetu, na waliokufa Allah awarehemu, awaweke pema pamoja na wema, na sisi Allah atupe maisha mema na husnul khatima inda almaut, na ilmu yenye manufaa, kupendana na kushirikiana. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.